Nabii Musa alayhi salam, Firaun alipotuma majeshi yake wamtafute Nabii Musa alayhi salam, aliwahi kumpiga mtu ngumi akamuua. Habari ikatoka, ewe Musa, majeshi ya Firauni na kufuata, wanataka kukuua, kimbia, mimi nakunasihi wewe. Nabii Musa akatoka mbio mpaka viatu vyake vikapotea, akaingia ndani ya msituni akajificha, hana mbele hana nyuma, hajui aelekee wapi. Amekaa chini ya mti akitaamaki, anawaona wanawake wawili, watoto wa kike wajane, watoto wa kike wachanga wawili wanachunga mbuzi, na kando yake kuna wanaume wengi na wanyama wao vile vile, lakini pale wamekusanyika kwa sababu kuna kisima, na hii kisima hauwezi kuifungua kifuniko chake mpaka waje watu sita ama saba ama nane wenye nguvu, namna ilivyokuwa nzito. Na wale watu baada ya kunywesha wanyama zao hawaiti hata wale watoto wa kike wawili na wanyama wao, wanawaacha hivyo tu. Sasa wale watoto wa kike wanangojea yale mabaki mabaki, baada ya kisima ishafunikwa, ndo wanyama wao waende wanywe yale yalimwagika mwagika kando. Nabii Musa akawafuata hawa wasichana wawili akawauliza, mna matatizo gani nyinyi? Wakawaambia, sisi tumekuja hapa kwa sababu ya kuwachunga wanyama hawa na hatuwezi kuwanywesha hawa wanyama wetu kwenye hichi kisima, na baba yetu ni mtu mzee, hawezi tena. Basi Nabii Musa alayhi salam alikuwa ni mtu mwenye nguvu, alienda akainua ile kifuniko ya kisima peke yake na akaiweka kando, wanyama wa wale wasichana wawili wakaja wakanywa, wao wenyewe wakanywa, wakaogea, wakachukua mengine. Waliporudi nyumbani, Nabii Musa alayhi salam anaziba ile kisima, anatoka anaenda zake chini ya mti. Mwenyezi Mungu anasema fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhill, tenda kheri uende zako, alafu ngojee matokeo ambayo itakayekupata kutoka kwa Mungu ni kitu gani hicho? Nabii Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, kwa kweli umeniteremshia kheri nyingi Mola wangu, na mimi ni mtu maskini, sina mbele sina nyuma. Siku hiyo hiyo Nabii Musa alayhi salam alipata kazi. Siku hiyo hiyo Nabii Musa alayhi salam alipata mahali pa kuishi. Siku hiyo hiyo Nabii Musa alayhi salam alipata mke akaoa, mtu ambaye hana hata viatu. Kwa kitu gani Musa alifanya? Kwa sababu ya kuwasaidia watu na hakutarajia malipo kutoka kwao.